Katika ofisi ya katibu utumishi. Hili swala analo, lakini tokea limefika halijafanyiwa kazi yoyote ile mpaka sasa.
Mko wangapi?
Na mpo wangapi?
Hey. Okay.
Kwa sasa hivi, kwa sababu kuna wengine pia wametangulia mbele za haki kwa kweli, kutokana na majanga haya, wametangulia mbele za haki.
Inabidi mzigo unahamia kwa familia kwenye ufuatiliaji.
Unaona, tulikuwa kama 100 hivi, 100, 100,
Uko 100 tubaki kama 185 kitu kama hiyo. Sababu wengine washakufa, wengine wagonjwa, wengine washakuwa machizi katika haya madhila haya.
180.
Wamekuwa machizi?
Tumekuwa katika hali hiyo.
Lazima uchanganyikiwe dadangu, lazima uchanganyikiwe, lazima uchanganyikiwe.
Of course. Yeah.
Kwa hiyo katika makubaliano ya kulipwa ilikuwa ni kupewa hiyo pesa ya nauli na vitu vingine vingine ambavyo mlivyokuwa mmekubaliwa. Sasa mimi nataka nijue katika yale makubaliano ya malipo mliokuwa mmekubaliwa ni asilimia ngapi imetekelezwa?
Kwa asilimia ambayo tekelezwa, aisee, sijui niseme asilimia ngapi.
Haifiki.
Maana yani kitu ambacho utakachoweza kukwambia
Yaani design kama hamjalipwa yani.
sahihi kabisa. Sasa mwingineo umemlipa nauli shilingi 300 kwenda kwao, shilingi 3000 kwenda kwao Msanga, na mshahara wa mwezi mmoja. Ukikata kodi,
Ambao ni kama kiasi gani huo mshahara?
mshahara kwa upande wa security mpaka tunatoka pale
Usitaje bwana, usitaje.
Kwani shida ni nini?
ni muda.
Huwezi kutaja kile.
Kiwango cha serikali si kinajulikana bwana.
Hata kama lakini vinatofautiana bwana, huwezi kutaja mshahara.
Sahihi kabisa. Sasa mpaka huyu
Basi ataje roughly tu basi, sio wa mtu
nitalizungumzia tu kidogo kidogo kwamba
Hata hiyo roughly, hata hiyo roughly.
Musa, swali langu vipi?
Salma, kutaja bana mshahara wa mtu hewani bwana.
Nimesema roughly, roughly.
Hata roughly mtu anaweza kafikiria umo umo.
Sio wa kwake, sio wa mtu mwingine. Hapo wanacheza wapi?
Watu wanaelewa Salma ukitaja roughly. Yaani tutambue tu kwamba mshahara wa serikali unajulikana. Ibakie hapo.
sahihi kabisa. Sasa kama una mshahara wa serikali unajulikana, unampa mshahara mwezi mmoja na kumnauli ambayo ya kwenda Msanga shilingi 3000 pamoja na mkewe pamoja na mizigo, almost nafika kama labda kwa kiasi kile ambacho hata milioni haifiki, unakuja kumpa baada ya miaka 4.
Sawa, kwa hiyo nyinyi mnatakaje?
Sisi tunachotaka au tunachoomba serikali, rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu alitizame hili kwa jicho la tatu, ajue ni jinsi gani ya kuweza kutusaidia katika, sababu maisha yetu yamekuwa magumu mno. Mzee wangu kakimbiwa mama, mimi mwenyewe nimekimbiwa na familia,
Pole sana.
Yani ile hadhi yangu isha.
Poleni.